Mpaka kesho kutwa ni wiki ya viwanda ambayo ni tukio la kwanza, wenyewe wanaita ni wiki ya viwanda ya nne. Kwa hiyo katika SADC hii ni awamu ya nne tunakuwa na maadhimisho haya ya wiki ya viwanda kabla ya mkutano wa wakuu wa nchi. Mnafahamu historia ya SADC, kulikuwa na ushirikiano sana wa kisiasa huko nyuma. Nchi zetu zimeona sasa tuimarishe si tu kiuchumi, lakini twende kwenye ajenda muhimu hii ya viwanda. Kwa hiyo hii wiki ya viwanda mintarafu tu tutahitimisha kesho au kesho kutwa. Kesho kwa maana ya ufungaji, tutakuwa na shughuli ya kufunga mchana. Naamini ratiba mmepewa, na mpaka sasa mgeni rasmi atakuwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwenye shughuli ya kufunga kesho. Lakini wageni wetu kesho kutwa wataendelea na ratiba ya kutembelea viwanda mbalimbali. Manake mnafahamu kwenye SADC tuna mkakati wa viwanda, lakini Tanzania sisi tumeshatekeleza viwanda. Kwa hiyo watakwenda wengine, watakwenda Unguja, kuna watakao kwenda Kibaha, wapo ambao wageni watakwenda maeneo mengine kama Kibaha huko Bagamoyo kuona Tanzania namna ambavyo imetekeleza kivitendo hiyo sera ya viwanda. Kwa hiyo wiki hii yote kwa ujumla itahusu sana haya masuala ya viwanda na SADC. Sasa kwa muda huu uliobaki, tuombe tu tuendelee kuhamasisha wananchi waendelee kutembelea mabanda. Kama mnavyojua tuna mabanda hapa Julius Nyerere, mabanda mengine yako Gymkhana, mengine yako kule Karimjee. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuhamasisha waje wajionee bidhaa, ubunifu na huduma zinazotolewa na taasisi mbalimbali katika nchi za SADC. Mimi leo nimepata fursa ya kupita. Nimejifunza vitu vingi. Nchi zetu hizi ukiacha ile Tanzania kusaidia ukombozi tukawa marafiki tu, lakini zimefanya mambo makubwa sana kwenye uzalishaji wa bidhaa za viwandani. Kwa hiyo mimi binafsi leo nimejifunza na nimeridhika. Wako wajasiriamali wengi kutoka nchi mbalimbali za SADC, lakini zipo taasisi za Tanzania ambazo zinafanya uzalishaji wa bidhaa ambazo huwezi kuamini kama zinatoka Tanzania. Kwa hiyo naomba muhamasishe wananchi nao, moja ya fursa ya kufaidika na SADC ni kwenda kujua kuna bidhaa gani zipo kwenye SADC, ama uzitumie kwa matumizi ya kawaida au ukapate fursa kwamba nchi gani inahitaji bidhaa gani. Kwa hiyo tunapohamasisha wananchi wanufaike na SADC, naomba sana mtufikishie ujumbe. Sio kwamba manufaa utayakuta tu mlangoni, ni pamoja na kuja kujifunza kwenye haya maonyesho. Na nisisitize, haya maonyesho ni bure, hakuna kiingilio. Mtu akikudai kiingilio, bwana muone Sheikh Kondo hapa yupo. Lakini nafikiri pia niwape update ya ratiba yetu kuelekea mpaka huo mkutano wa wakuu wa nchi. Baada ya kufungwa wiki hii haya maonyesho ya bidhaa mbalimbali ya viwanda, kuanzia tarehe 9 mpaka 12 tutakuwa na mkutano wa maafisa waandamizi wa nchi za SADC. Wenyewe wanatumia lugha hiyo kwamba ni maafisa waandamizi, lakini kwenye lugha ya SADC hao ni makatibu wakuu na watendaji wengine waandamizi. Na mnafahamu kwa mujibu wa itifaki na taratibu za SADC, karibu kila eneo Tanzania inachukua wenyekiti. Kwa hiyo pamoja na juzi tumeona mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Tanzania Mzee Shamte amekuwa mwenyekiti sasa wa baraza au jukwaa la biashara SADC. Kwa hiyo rasmi tunakoelekea, katibu mkuu wetu wa Wizara ya Mambo ya Nje atakuwa mwenyekiti. Kwa hiyo sasa kamati ya maafisa waandamizi wa SADC. Kwa kati ya tarehe 9 hadi 12, pamoja na mijadala watakayokuwa nayo kujadili ajenda na papers ambazo zitaenda kwa wakuu wa nchi, katibu mkuu wetu mambo ya nje atachukua mwenyekiti rasmi, lakini hatujamaliza. Kuanzia tarehe 13 na 14 ambayo ni wiki ijayo sasa hiyo, tutakuwa na vikao vya mawaziri wa nchi za SADC na kutakuwa na mengi pale ya kujadili pepa mbalimbali zinazokwenda kwa wakuu wa nchi. Lakini jingine kubwa ni kwamba waziri wetu wa mambo ya nje Profesa Palamagamba John Kabudi atakuwa rasmi naye anautwaa au anauchukua uwenyekiti wa baraza la mawaziri la nchi za SADC. Hiyo itakuwa tarehe 13 mpaka 14. Lakini tarehe 15 Tutakuwa na tukio wakati huo pia ugeni rasmi unaanza, maana nimeona kwenye mitandao kuna watu wanaanza kuomba kupokea wageni. Si mnanielewa eh? Hawa wageni kuna kamati maalum na rasmi za kuwapokea. Kwa hiyo watu watafute fursa nyingine. Kwa hiyo wakati tunaanza kupokea ile tarehe 15 wageni, nijulishe tu kutakuwa na mjadala pia muhimu sana ambao ni vyema vyombo vya habari mkawajulisha wananchi. Katika masuala haya ya kitu tunaita regionalism au regional integration, utengamano, ushirikiano wa kikanda, mmoja wa watu wabobezi sana katika Afrika ni mzee wetu mstaafu, Rais wa awamu ya tatu, Mzee Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa uzoefu wake na uzoefu wake kwenye masuala ya kikanda, atatoa mhadhara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya tarehe 15 kuanzia saa 2 asubuhi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye ile maktaba mpya. Ataeleza, anasema tena, uzoefu na uzoefu wake kwenye masuala ya SADC, lakini na masuala kwa ujumla wake ya ushirikiano wa kikanda. Kwa hiyo ni mjadala wa wazi, watakaopenda kushiriki waende UDSM kule kupata historia, lakini tu sio hadithi kuhusu SADC. Unaenda kumpata mtu ambaye mzee Mkapa mnafahamu amekuwa kiongozi kwa karibu kwenye awamu zote. Kwa hiyo anafahamu mambo mengi kuhusu ukombozi kusini mwa Afrika, anafahamu mambo mengi kuhusu SADC. Kwa hiyo atakwenda kutoa kile ambacho anakifahamu, amekiona, ameishi, akikitenda. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana. Hiyo itakuwa tarehe 15 mwezi huu wa 8. Tarehe 16 tunaendelea kupokea wageni kama nilivyosema, wale wanaoomba kuingia kwenye kamati, kamati tayari zipo za kupokea wageni. Lakini siku hiyo ya tarehe 16 mliosoma muundo wa SADC, kuna organ muhimu sana pale, wengine wanaita asasi, wengine wanaita organ ya ulinzi na usalama, inaitwa Troika. Tutakuwa na kikao hicho wakuu kwa sababu ile organ inaundwa na mwenyekiti wa sasa wa SADC, anashiriki makamu mwenyekiti ambaye kwetu sisi mzee rais wetu mzee Dr. John Pombe Magufuli mnajua ni mmoja wa makamu wale wenye viti wa SADC. Kwa hiyo ataingia, lakini vile vile tunaye rais mstaafu aliyepita, mwenyekiti mstaafu wa SADC aliyepita. Kwa hiyo hao ndo wanaunda ile Troika kwa sasa. Kwa hiyo kutakuwa na kikao cha Troika. Troika ni organ muhimu sana kwenye SADC kwa sababu yenyewe kutokana na changamoto za ulinzi na usalama kwenye baadhi ya nchi za SADC, yenyewe inasimamia sana masuala hayo ya kuhakikisha amani, ulinzi na usalama kwenye nchi ambazo zina changamoto. Kwa tarehe 16 watakaa kuona kuna yapi yanayohusiana na ulinzi na usalama. Tarehe 17 na 18 rasmi sasa ndio haya yote ni nakshi za maandalizi. Hatimaye tarehe 17 na 18 mwezi huu tutakuwa na mkutano wetu mkuu. Ni mkutano wa wakuu wa nchi na serikali za hiyo Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Wengine wanaita mkutano wa kilele, nafikiri hiyo sio Kiswahili sahihi. Huu ni mkutano wa wakuu wa nchi na serikali. Kwa hiyo mambo ya kilele hayo nafikiri sio ni Kiswahili cha wapi. Kwa kifupi, hiyo ndio ratiba yetu. Sasa sidhani kama kuna swali, maana ratiba iko wazi. Kila kitu kiko wazi.